Tuna mbegu za ngogwe hizi hapa, si ndio? Hizi ni ngogwe za aina mbili. Hii mnaita ngogwe mshumaa, nyachungu mshumaa, lakini hii ni ile ya kienyeji. Hii ni ile ya kienyeji kabisa ya asili ambayo mara nyingi watu wanaitumia kama dawa pia. Hii ni ngogwe. Unaila sema sawa, unasema inakuwa uchungu kidogo.
Mm.
Kwa kwenye mapishi unachanganya na nini mazaa? Unaweka na dagaa? Hii
Samaki.
Napika dagaa,
na samaki.
Samaki.
samaki,
Ila mtu kama anakula inatakiwa
Mchuzi wa nyama.
nyama, mchuzi wa nyama.
alie kidogo, au sio? Kwa nini sasa nyewe mnapenda zaidi hii hapa kuliko hii?
Utofauti wa hii hapa, hii hapa ni ina uchungu kidogo, ile pale haina uchungu ile ya sana.
Eh? Hii ni plain, sio?
Eh.
Ah. Sasa sisi tuna miche yote ya hizi ngogwe mbili. Hii ni ngogwe ya kienyeji na hii ni ngogwe ambayo ni nyanya chungu mshumaa. Miche tunauza shilingi 100. Ni kati ya mbegu au miche ambayo inaweza kuvumilia mabadiliko ya tabia nchi. Hata kama jua ni kali, sehemu hamna unyevu, nitakuonyesha baadhi ya video hapo utaona. Sehemu unakuta ni pakavu lakini unakuta ipo. Fikiria kwanza, nilikuwa na ngoja niwape story moja. Nilikuwa na baba mwenye nyumba, nilipokuwa nakaa mara ya kwanza. Ilikuwa Chunya. Unajua alikuta tumepika nyanya chungu. Tukio la kwanza hilo. Akasema sikuwa na wapangaji kama hawa. Yaani mnapika ndulele. Sasa akasema mnapika ndulele. Yule mzee bana, siku tulipika maharage. Hapana. Vijana mmenishinda, mnakula mbegu. Maharage lazima ni mbegu. Kwa hiyo jamani, hii sio ndulele. Na ngoja niwaoneshe mfano wake. Hii unaweza kaila hata ikiwa mbichi. Unaliwa, haina shida. Hii pia unaila ikiwa mbichi. Japo hii unaila kidogo. Ndulele inakuwa hivi jamani. Unaona tofauti eh? Hii ndo ndulele. Lakini ni ngogwe. Hii ndo ndulele. Hii ni ngogwe chungu. Rozi, unaweza kupika ndulele? Kuna sehemu fulani Tanga wameniambia wanakula.
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Yeah.
Ndulele amli.
Ah ah. Ndulele kweli.
Ile unatakiwa uweze kula. Ni kali kimchinjo, sema mimi nina uwezo wa kuficha siri. Siwezi kusema. Kwa miche yote ipo. Ya huyu ya kienyeji na hii hapa zote zipo. Hii ndulele hii inatumika kama dawa kwenye kupiga kwenye wadudu. Tutakuelekeza jinsi ya kutumia. Mizizi yake pia ni dawa pia kwa wanaoumwa si virusi figo haya inasaidia. Ndulele. Ni dawa, unaona? Ni dawa. Ni kupambana na wadudu. Unaweza kuitumia. Kwa hiyo jamani usile hii, utumie kama dawa tu. Yeah. Miche ndio hii hapa, unafikia mkoa wowote. Kwa hiyo ipo ngogwe chungu na ile ambayo ni ile tamu. Ile haina sukari. Ni tamu lakini haina sukari. Maana mtu asije kununua sukari akasema eti ile ngogwe anaweza kala peke yake. Nipige perfume, nipige anasemaje? Hiyo ni secondary nursery wanaiongezea, wanaongezea uwezo wa kunanlia hapo.
Anafanya kuonyesha.
Para kuni chimba chimba hivi arusahili paja na kamera ama nako.
Elisha on the beat. Elisha on the beat.
Anafaa kabisa. Tutazia pale za Bomang'ombe.
Elisha tayari.
Anajua kurekodi mpaka anasahau kula.
Kabisa.